Saa chache kabla ya kile ambacho wengine wanatabiri inaweza kuwa soko la kihistoria linalouzwa Jumatatu asubuhi juu ya ushuru wa Marekani, Rais Donald Trump amelinganisha sera zake na athari na kula dawa. Trump amenukuliwa akisema, "Sitaki chochote kishuke, lakini wakati mwingine lazima ule dawa kurekebisha kitu." Akiendelea kugusia tozo za ushuru ambao amewekea mataifa mbalimbali ulimwenguni, Rais Donald Trump ameeleza kusisitiza ajira na uwekezaji utarejea Marekani. Trump amenukuliwa akisema, "Sitaki chochote kishuke, lakini wakati mwingine lazima ule dawa kurekebisha kitu." Akiendelea kugusia tozo za ushuru ambao amewekea mataifa mbalimbali ulimwenguni, Trump ameendelea kusisitiza ajira na uwekezaji utarejea Marekani. Ni nini kitatokea kwa soko siwezi kuambia, lakini nchi yetu ina nguvu zaidi. Rais Donald Trump anatarajiwa kukutana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu leo Jumatatu, na wawili hao wana uwezekano mkubwa wa kujadili asilimia 17 ya ushuru wa Israeli waliotozwa na Rais Trump, kwa mujibu wa gazeti la Marekani la Politico. Netanyahu amegusia Jumapili iliyopita kwamba anatarajia kutafuta afueni kutoka kwa Trump juu ya ushuru waliowekewa. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment YouTube channel yetu ya Red Pro Media kwa taarifa zaidi.